بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Baada ya kuwasili ile sala ya magharibi kwa jamaa, kushukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul khabir. Katika fadhila za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kurukuru nikiwa shpete tawfiki kwa mahala kama hii ni mahala yani shirombo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala muda wakati mingi na shitamano muda wakati mingi na aslie mbaliko maadhini katika msikiti huyu mudami kalimtihaba na Sheikh Ahmad al-Badawi mujibu na marehemu na kasida Jannat al-Firdausi waliko ni imamu mimba aliko miaka 11 isiyo kushika mkono shia naye kupinga hii ndio alikumbali mujibu na marehemu na kasida Jannat al-Firdausi a'la. Baada ya kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wasichondoshere baada ya miaka takriban 30 na baada ya kuwa Mujitu pele tawfiki kenda kumera ilmu chintu cha kwanza cha mitaminilo ni Mujitu Subhanahu wa Ta'ala chipa tawfiki msikiti wa Sheikh Badawi wami nasimama mahala wanazioni watu wenye ilmu wasimemo kutomora mawaidha wanaamini tabaruka kabaraka zao insha Allah Mujitu nasi kishtosisha insha Allah shughuli la kila ndele za khair insha Allah. Alhamdulillah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shughulile kenda mahala nyingi chinenzero katika da'wa, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila, lakini kusto hii nafasi hii takriban miaka 25 shitamana kwa mtirika leo alhamdulillah ni kama niko katika janna. Shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa wakula hapa tu karibu kabrie wa insha Allah Ta'ala na kishkasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala namtenda kabrie nuru nasi insha Allah baadaye nashpa tawfiki ya kueneza kazi kama yake mbele ya kadra bishara kuru kwa watu katika katika nyumba ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, hadithi zawadi zinne Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zawadi nne kwa watu kukalanto misikitini baada ya kuwaona kukumbushwa aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi pokea na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhada majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wanafanya yatluna kitab Allah, wanasoma chuo cha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wanakumbushana aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, wanakumbushana hizo aya za Mtume, dini, kila kitu. Adile hizi zitu zine Mwenyezi wao isayashareto kupata zawadi hizi ne illa nazalat alayhim sakina, utulivu, tamkini, neema, rahatul bal, rahatul ruh, mtu ruhu hutura. Ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wa ghashiyatuhum malaika wa ghashiyatuhum rahma, hadi rahma wafiriko, rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wafiriko. Ya tatu adile wa hafatuhum malaika, malaika wamesho na malaika. Yani jadili kuru zaidi wa dhakarahum Allahu fi man inda, Mujitu kudhukura inayo katika malaika wekaletwe misikiti katika nyumba ya Mujitu ni mardhi ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kudhukura katika malaika. Insha Allah tumaliza misho wa kalanta amilo ondokani hali ni madhambi na maghfirillah. Mwenyezi nafanya watu madhambi yao maghfirillah insha Allah. Leo katika makumbusho yetu insha Allah Taala, baada Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutupa tawfiki kinenda moyo waamini kila hapa takriban.
Leo shikomere hapa na insha Allah mujitu nafanya safari isfaidishizo si isfaidishize ningi na insha Allah na watu kwao wafaidishize kwa siku insha Allah taala. Leo katika makumbusho yetu ni darsi ama ni maudhui muhimu zaidi, ni muhimu zaidi na inahuturuka duniani nzima. Tanguta kanzo muili kurumikuru wanakuonela muizi hapa, tanguta kanzo kasakari wanakuonela awajezi hapa, tanguta kuona isma muntu nazo nguvu kumuonela mtu dhaifu, akhiri mpaka muli nazo nguvu humuonela mkewe kasana dhaifu mara mbi muntu nazo nguvu mara huonela mana che hapa mara huonela isa. Ndiyo chinakumbusha no dhulmu, niyo dhulmu. Dhulmu idhukurila katika Qur'ani mahala mingi shakiragala niyo mbele chitu dhulmu. Hiyo kilma ya dhulmu sio tu kudhulumana mbele kula chitu cho katika Qur'ani dhulmu ile mahala nyingi kama maana nyingi hiyo shakuragala maana ze niniyo shimaliza nini husababisha mtu kudhuluma wenzewe, zitu gani husababisha watu kudhulumana. Shimaliza baada hapo tutakuragala namna gani shtakhfanyo zitu gani ziko zitakuhafidhowe chiza kudhuluma wenzio, ni zitu gani zitakurebowe kudhuluma watu kabisa iko siku itakendoa mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya dhulmu katika lugha niyo lugha la Kiarabu, hiyo maana ya kalima ya dhulm ni yadul wad'u al-ashya'i fi ghairi mawdi'iha as-sahih, ikhtara chitu kichiweka mahala sio mahali, hiyo ni dhulm. Wewe sasa kuabudila mujitu chishirika mujitu ni dhulm. Pela amana chenda shianza amana hiyo shtara chitu ni dhulm. Na lamna kamu iko dhulmu la wangana kuya keleza iko dhulmu mutu ni wena mujitu subhanahu wa ta'ala, dhulmu ni wena wanadamu wenzio, iko dhulmu yawe na nafsi yowe ni dhulma nafsi yao. Takisambuza insha Allah pitira hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhulmu ni ikhtara chitu kichiweka mahala haistahiqi, hiyo ndio dhulmu. Ama ikhtara haki kumpa mtu haistahiqi, sio haki ye tita fulani tara kenda kadhulmu kumandikira mtu fulani, hiyo ni dhulmu. Tutakuja kueleza insha Allah katika Qur'ani hii mahala nyingi takriban maanat za dhulmu idhukurila katika Qur'ani mara 286 idhukurila dhulmu, faman adlamu la tadhlimun wama dhalamuna Mungu subhanahu wa ta'ala fabidhulmin min alladhina hadu. Mahala nyingi katika Qur'ani idhukurila kalima ya dhulmu. Yakanda mbele Mungu subhanahu wa ta'ala wakanda waikuumba katika swali uzora ni mtume gani hana baba wala mama? Nabiyuna Adam, sio yeye hana baba wala mama. Isa Mungu subhanahu wa ta'ala baada yaye kumwambia umoja nani kurebele muti fulani huyu sidare sere haja ya rasulo, lakini muti huyu sidare. Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara hadi qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, wena mkeo turani stehani hapa jannani, wa kula minha ragadan, neema nyingi, haithu shi'tuma, lakini wala taqraba hadhihi shajara, surubileni fatakuna min adh-dhalimin. Isa hapa takuona dhulmu hii sio kwa imbozele chitu mtu na kenda kwa mtu mwingine. Fatakuna maana min almutajawizina amrullah, watu wavushio hadi hadgudu kwa fanyizo amri za Mwenyezi Mungu kurebele fulani enzele fanyize. Hapa dhulmu ile kama maana ya mtu kuvunda amri ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Dhulmu chimaliza na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pele tawfiki yaye kuromba dua pakasamehewa hadi rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Chidhulmu zitu kilma dhulmu hapa taikila kwa sijibozele kwa sijidhulmile uzitu takuona kwa hiyo dhulmu Inakuonyesha wa mtu khadira dhulma kuwi rabbana dhalamna anfusana, na hiyo ni moja katika maana katika Qur'ani, na maana nyingi katika Qur'ani iko maana nyingine. Kalima ya dhulmu ile kama maana ya wala fakhr, kumaanisha wala fakhr. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi waman adlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib, nani dhalimu zaidi kama uje mtu ben auru mfano, maana ye kumshaka Mujitu mijawapo yako nanga yako ha au kadhaba biayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Watu wanafahuri au wanatiza aya za Mujitu kizidanganywa na mshaka Mujitu na kila kitu, innahu la yuflihu adh-dhalimun. Dhulmu katika Qur'ani tena ile kama maana ya dhulmu, kumdhuluma mtu, kumdhuluma mtu hadithi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rebele hadi wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, sumne nafsi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala rebele ila kahaki, kahaki ni hiyo kulele naye kuloa ingie nje ushire mipaka ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo ndizo. Na lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala waman qutila madhluman, na mtu takuloa ka dhulmu, hapa takwa dhulmila, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, hapa ni kwa dhulmila ikila haki ya mtu takuloa ka dhulmu. Dhulmu mahala nyingine katika Qur'ani ile kama maana ya shirki, mtu kushirika Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takuwa kilima hiyo ukhatire fasiratu dhulmu isa shirki. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadithi alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bidhulm, awalioamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawakudanganya imani yao na dhulmu, maana ya shirki imani tawakudanganya na shirki. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, au ndio walioshere hapa duniani na akhera. Maana nyingine Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadire wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim, shirki ni dhulmu kulu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kilima ya dhulmu katika Qur'ani tena ile maana ya upungufu, chifu kupungua katika sura Al-Kahf tunaona kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a, munda bibilie kila moja ila wala pia kupungua, ile maana ya naqsi. Katika mahala nyingine kalima ya dhulm ile maana ya mtu kugafa. Nabiullah Yunus baada ya kuwatiza Iraqi, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amfumile kufanya da'wa, baada watu wao wanambereisha wanamdiba lazile ndani lazilo enzele baada ya kwenda jahazi wayo kurangaloa ya kuzama wafanyize kura na kila mtu la vile chimaliza la pila chimaliza miziza nasi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kisa yake dhukurile katika Qur'ani hadi wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, fadhanna an lan naqdir alayhi, mumake miziza nasi ngala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Adh-dhalimin hapo khatira fasira kwa uhisi bali kwa wanafukore ama bali kwa mushriki ama ni dhulumile mtu la hapa moja maana kisiye chitu cha rebero kwa dhambi moja. Maana dhulmu ile kama maana nyingine katika Qur'ani tukuona maana nyingine ya dhulmu katika Qur'ani tena ni al-i'rad pamongo, aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kiziza. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadile wa man adlamu mimman dhukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha, nani dhalimu zaidi kama mtu takumbushoa aya za Mujitu takambushoa na aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala thumma a'rada anha, takizo takismomongo takifakato inna min almujrimina muntaqimun, takuwa isali watu mujrimu.
Sallallahu alaihi wasallam moi katika hadafu kurukuru zake za kutumoa kuletoa hadiye hadafu kuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala ndeselo hadiye innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mi Mungu subhanahu wa ta'ala tumile kutimiza kuhakikisha akhlaqi njema, akhlaqi njema. Na masahaba mudawa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamwambie kitu gani mtu fanya nyingi ndizo watu jannani, na kitu gani maana ni sababu nyingi watu ndilo muloni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ziwili watu wingi huenda sababu za kuingia jannani, na zitu ziwili watu wingi huwa ni sababu ya muloni. Hadithi taqwa Allahi wa husnul khuluq, ndio Mungu subhanahu wa ta'ala jimaliza na tabia njema, watu wingi wataingia katika janna kupitia hizi mbili, taqwa Allah ya Mungu subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan, wawe na Mungu subhanahu wa ta'ala itakuwa ni sababu ya wewe katika janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi siku ya kiyama hakuchitu chitakuwa chizito ila mizani ya mtana kama husnul khuluq, kushinda kila kitu, tabia njema, husnul muamala na watu ni muhimu. Siku ya kiyama itakuwa nzito. Siku ya kiyama husnul khuluq ni hiyo, an ta'fu amman dhalamak, mtu kudhulumile kumsameha, an tu'ti man haramak, mtu kurembelele kumpa. Hizo ndizo sababu za kuingia katika janna. Mambie Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza katika sababu ni zipi watu wengi watakaoingia muloni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni al-lisanu wal farj, ni limi hili ndilo watu wengi watakila katika mulo na maadamu farjie chiwawe tumikilile kisambo. Limi hili ni neema kuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Watu wengine wapeleka daraja kuu katika janna na wengine wapeleka fi darki asfali min an-nar kwa sababu ya limi. Limi tu hivi ni shkhadara, lakini ukhadira kuhalasha qalbi ya madamu, ukhadira ikoje tu ukhadara kulawa ni kama ngamia kulazio ukhadiri tena kimuda ezere tazire mtu fanyire mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mara taki hata kilima kujisi itamghadhabisha mujitu itakulatilo katika jahannam miaka na miaka huko mitini. Nasi isukuma tu limi ili kusukumika kalaba farida. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam jisao washtio mpaka kamiloa washtara chitio shitakanani washtia tu sendre apa wako malaika yawe akhtamuko na kaandika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yawe akhtamuko na kaandika washtara washtomora kodhere yaye kusulo malizi jimuta sende kaije, lakini limilitu nikaa gari lishofarina kulekera haikusi mtande huyu mkhize huyu mfanye huyu, wengine mpaka huko mahadi watanda wazee wao, wengine huko mahadi wagafira wanazuoni, wengine huko mahadi humgafira mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine mpaka huko mahadi maadamu chilimi kisabu ndipo mpaka Mungu subhanahu wa ta'ala mgafiro. Jisatiadia aya kama yuzi ha laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mujitu kasize kauli ya watu hajua kwa mujitu ni fakiri na kurombeloa, ha maanaye mpendideni, ha tomorani kati ya mujitu tomoni sadaka na kila kitu. Isa Mungu subhanahu wa ta'ala kasize ni sababu hiyo ni nini tu na maadamu farjie katike Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo yaye mujitu kwa wana wema, ndiyo mpo dhuria saliha. Shumia kakandia njema, shumia kakandia mbovu nzina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire resela moi katika muhimu ya mujitu kuleta ni kwami kutosisha akhlaqi sura, na katika akhlaqi mbovu ni dhulm. Dhulmu kwa sababu ye kumlanoa, dhulmu kwa sababu ye ufunganoa, dhulmu kwa sababu ye mtu ukhiasatalenziwe, dhulmu kwa sababu ye wana masakini, wana wayatima, mtu takuondoka kwa sababu ya nguvu shadie oyo mtu Dhulma mtu siku zote sio uje matini, uje wairu. Huyu masakini akadiri kenda uje mkuru na kuteresha mkala mfunga kufanya jawabu, lakini uje wairu kadira kufunga matini. Siku zote huyu mtu dhaifu ndiye unaelewa. Takuona shiriki hapa, takuondoka kulu, takushika mmiminia mmiminia kila kitu. Siku zote ni jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ni Mungu subhanahu wa ta'ala ndresere kuhusisha kuhakikisha akhlaqi sura na akhlaqi mbovu chadile katika akhlaqi kama hii ya dhulmu kama ni hatari, ni mpaka huwa inakoma mahala mbovu na dhulmu. Wanazuoni wanawaganyiza mahala tatu. Hadire dhulmun baina al-insani wallahu ta'ala, hadire dhulmu baina ya maadamu na Mungu subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje Mungu subhanahu wa ta'ala kadire dhulmu maana hiyo ni kuweka kitu mahala hakistahiki, ni wewe amila faramila tauhid kuweka shirki. Dhulmu ile ni dhulmu na Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya pili Mungu subhanahu wa ta'ala kuwawe na kufura, kuwawe na kufanya zitu za maasiya za Mungu kurejea kufanya ni dhulmu na kufanya hizo zote. Hata ndio Luqman Hakim mambio maanawe katika waadhi waye pero wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya. Hii ni sigha sura ya mtu na kukosoa wanawe, sio tu kwa wana kukosoa kanduti, wana kupigoa, wana kuwazalazimika tu anachekali. Sio sigha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio sigha ya mitume. Shirangala sigha ya mitume na nidhamu ya washukushiriwana wao. Nabiyullah Ibrahim tamujitu nape amri mujitu mambieni mtinde manao mtinde isa mudaime ndo maana mambie tayari kana mtinda pekee mtinda ha mambieni maana wa mbene katika usinzizi kwapi na kulila kwapi na kutinda. Fanzur madha tara ai para hiyo maana takuona nawe ngala jisio suloa muamala ya maana na mzee isiwe kwayo ni kama watu na maaskari hatiyaroa la. Fanzur madha tara, maana wanakuona rai ni Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye ngala maana baadhi yao kwawe na muamala msura naye hakuvundi. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ma natakumpata hali ni sabari tuna mujitu. Ya abati ya bunayya, kama ina masura ya wewe maana wa rakala hii amri zito kama Mungu subhanahu wa ta'ala na kuonaye nawe raia wenyewe, sio mimi mtume mujitu tumila mara kumshikeni na chita mara kumtinde tu pisa amri ya mujitu la. Ya bunayya, ewe maana wa para hiyo Luqman al-Hakim na yeye sigha kama hiyo tumikilo. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, nampa mawaidha usulo baba na wanawe katika na kwa kusho inawe uko na kuwaadisha nakala nao nampa mawaidha, maana wasifanye kitu fulani, kitu fulani ni haramu, maana wamtie mujitu, maana wafanye jisi, maana wanakuonaija musi mushawara na kabila watu wema katika nyumba zao mushawara. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu msifieni na masahaba hadi wa amruhum shura bainahum, amri yao washafanya masahaba Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam ushawiratana, wewe kuona raio na wewe kuona raio na wewe kuona raio. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu faramile wamile washawirhum fil amri, masahaba washawirate, maana itana mushawara kao. Hata moi takuona katika masahaba moi katika zita za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kendo chisima cha Mtume wabishie safa, chisima chiko mbele yao, chisima chiko mbele yao. Huyo sahaba mwambie ya Rasulullah, siksimama hapa we amurila na mujitu ama ni dadhalio. Mwambie Hasani, mwambie mimi nakuona kisima chiko mbele yetu na maadui sawaje kheri si tusongee mbele kisima cha kuchwe chitu sitakuwa na mai, sitakuwa na nguvu chiza wachia chichitirka wakati kupaka onisi. Mwambie ni amri sura songani wote na songa mbele. Takuhata ni mtume mujitu ni Habibur Rahmani, Mihunilla wa wahi kama mujitu la tete na asili sigha ya mitume wawe chisula mpaka na kabila watu wema wengine ukata na wana wao maana nakuona nchi fulani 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 chisufanya wewe nawe nakuona wakati wewe uhisa kwa heshima humdarajisha humfanya ukona naye isa sura kesho hakutandi hakukafia hakufanya wala wake humkuza. Sasa Luqman al-Hakim nakhudha maanawe na kuhada wa qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu namba mawaidha chakuonyesha asili sura fanya wakati wana vitu wasina kwa wadhi ya bunayya ewe maana wa la tushrik billah nakuomba maana wa simshirike mujitu inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni katika madhambi makulu, lakini katika rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hii ni dhambi yaye hadhiri kabisa. Hadi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Lakini mtu mushrik, mtu fanyizo madhambi, mtu fanyizo kila kitu muda miaka 80, ngala kisa hii ya mke shirki wa Mujitu muda miaka 80 shirki tu mojawapo mbovu mbovu, afanya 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 chidirke hiyo shirki kudirke kurashiza toba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a wala taqnatu qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mke huyu walipotiza wazungu, kisa sura hii tumeelewa mara nyingi, walipotiza wazungu akhlaqi sura, akhlaqi sura watu wasilimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa na mtume watu wengi wasilimie kwa sababu ya akhlaqi njema. Chimaliza mke kama huyu walipojirania Islamu kila mara ni mtu mzima, ni mzungu, chimeendea chimambia mame sosedoni chitumakwe musaide enda chitu fulani, enda nenda chitu fulani, enda fanyiza chitu fulani, chenda kifanyiza chinetera, chenda kifanyiza chinetera, mtu mzima. Chimaliza akhiri mke kama huyo muzizi na kakati za wazungu choko mtu kumsaidia mtu ulipoa mambile na khuzania na ulipoa we bemuzize we ulipoa kusaidani kufanyiza si mambile naam ulipoa basi barabara cha ulipoa basi nakupeleka mahala zingine sura sura peleka hapa peleka huko peleka maskini akhlaq sura muamala sura kutangamana naye Islam ni kafiri mtu mzima isa na kutangamana naye isa sura jisio mke miaka 80 hachiitwa kabila wao hata siku moja ma sajadat lillahi qat, hata siku moja tafunga, hata siku moja takwenda hija, hata siku moja takutoa sadaka, lakini kana rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha janna ya Mujitu ikidoa ka rahma ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mke kama huyo akhiri ya umri mambie huyu ndio khuzani nani kulipowe ni serikali sio kulipowe kusaidani kisima kufanyizo zaida maana kufanyizo mama ni serikali sio mambie nani maza kulipo mambie Allah mambie nani huyo Allah takadiri kumtambuza huyo Allah ni nani chanza kumkumbusha kumpa mawaidha kumtambuza Mujitu ndiye mtunzio kupele mato kupele mashikio kupele roho kulesea hapa duniani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala cheze maabudira cheze zote zile baada ya penda mambie mimi naamini nasula kwa kuna Allah takadirai nami kuwa na Allah ni msura huyo Allah takadirai nami mambie ni kwa wewe kupiga shahada kwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah kupeka msikitini takhsirishoa peleshere mke mtu mzima na kabila peleshere la pili baada ya kupeleka bigishiza shahada la pili furahile hadi nami nasula dini hii ba faramu watu pendanoa saidanoa fanyiza noa Allah huyo ni msura kwa ufarama watu zikizi isa chimaliza na kabiloa penshe nyumbani maghribi wele fahamdara ishai komele ishai wele taabani chipigisha shahada chifile dirisha maghribi hata sala isa sura na kudirka kasala taabani ishai ifilile baada ya kufa rahma za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wachimendera baadaye.
Kuwa katika makabri ya makafiri. Mambie mame hakuye ijeba nilatile nikamani nafsula mpani dolari 5,000 isio hani taweni 900 wanaloko najipitira baba waliyadhu billah wanaansi isa chenda msikitini mchipigalkele chihada ya akhi oyo mama huyu usilihilo apaje isa mujitu nikhtari tile tinasula mzika katika makabri ya Islamu isa tena lakini nwelewe mujanawe na kuwa hata lazima kwa 5,000 watu Islamu kila mtu ni 50 100 mara kushoka papo sisi 5,000. Pena siku ya pili cheka misikitini lechoshoa chimalize chilo kafani mtu usuloa ni chifa koshoa chilo kafani saliloa kuzikoa ni siku hizi zine shoshoa chilo kafani cheka misikitini taksalla tafunga takenda hija tatuma sadaka tatuma zaka chitu tafanya lakini tena katika misikiti kila mtu msikiti yeye Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Kila mtu Islamu anamwambia sisi Islamu ndio ni haki, mtu Islamu ni haki yake kwa na kuije chimaliza malize enzele zishila na ndugu za Islamu. Wala dini Islamu dini rahma, dini ya mahaba, dini mtu akhlaqi sura kumtoa mtu min adh-dhulumati ila an-nur, siwone huyo amalio yawe nafanyo kutosha ruhu tena wewe kuka la. Hiyo ni rahma ya Mujitu, hiyo ni tawfiki ya Mujitu, hiyo ni minna ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sio amali kwa watu janani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala wote tunachorahima insha Allah. Luqman al-Hakim ambaye mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Mtu kufanya maasi, mtu kufanya madhambi makubwa makubwa, mtu kumrasha shetani, hizi zote ni katika dhulmu baina yako wewe na Mujitu. Mujitu ambie rasha nini wewe rasha shetani. Sitomee Mujitu mahali ipi mahali kile. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sura Yasin hadi alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan, simaabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Maabudu nini? Lakini ndio kuona watu mudaye takuwa maabudilo shetani, fanyizo jawabu madhambi makuu makuu takuwa akufanyiza dhulmu baina yako wewe na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kismu ya pili ya dhulmu baina yako wewe na watu wawe na nao ni kwawe na kuonyesha nguvu na kutara haki za watu, haki za watu kwawe tunafanya uadilifu na kufanya dhulmu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ash-Shura hadi innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nas, wakichonyeza watu wakatikao kudhulumana, fanyizana dhulmu, kutarantia huyu kumpa huyu, kutara haki ya huyu, kumhukumia huyu, fanya miskini kenda na mdhulma mtu mpaka mara yatima kala kuja amumdhulma mkeo na haki nayo wanawe kualisha na haki nawe ni wana haki nawe tamona mtu leo kasimuke mtizie khabardari bilkulia la kualisha wanao wala kuwasomesha wala kuwafanya mikasalani na mkeo maasalama imalize sio wana haki nawe naweza kujita kuzoa kwa hiyo mke na tomoredi nafanye kupata haki hizo chiwawe kufanya ingine mazile katika dhulmu ya mwenzio dhulmu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hadithi waashiruhunna bilma'ruf, wakirimu kana nao kawema kawema mudawe nakhmuwa misikitini na kutiliwa mkono mbele katika hiyo masharti yayo nakutendelewa amila imsaku bima'rufi au tasrihun biihsan, shike kawema na mudawe utakuwa ile ya mujitu riziki zimalize kulatanoa latanili kawema. Waashiruhunna bilma'ruf, isha nao kazema. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikojiisha na wakewe kawema, waliko ni qudwa hasana waliko. Lakini hapa takuwa msikitini uko tayari kila mkono shikana naye kazema, tamtanda, tampiga, tamkhiza, tamfanya kila kitu. Chimaliza hapa bila faisaku bima'ruf, shikamana naye kazema, kata naye kazema, ile riziki zimalize au tasrihu biihsan.
Ama mlete kazima basi na sisi maliza mlete kazima, wallahi misimlete tampigana shida nafe mpaka jifa na kupero takadhulumia mtu na shida kanguli milkio kwambako ukhadiratita kumtiraloki takufunga maisha ukhatir na khambiro sahaba. Hii ni amri muhimu wanashike witu na watu witu wengine wanatakule mke wa moi wa masahaba milile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambia ya Rasulullah, mimubliwa ni mzura barabara kila kitu barabara choni kila kitu, lakini kalbia tu haipendi, kalbia tu ifungishile kake. Mtume sallallahu alaihi wasallam maana sipendi na sura namrate mambile tamrudia mahari khul'i, maana tamrudia mahari ya khupero mundrawe mahali fulani khupero kama mahari tamrudia, naam tamrudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam chivila sahaba chambila huyu hadile basi kwa yeye khadira maisha yake wala sura sadaka yake kalbia tu basi nakurudia hakio mlati mlasi, lakini takuona mtu enzene mara hata miaka 10 mke nampitila yelo wele fanyize huyu mfunzile hapa mimi na shida zo sokuiti wala sikulati na kupero hakio unayo hata shagara mara hata shilingi hata mtu siku tatu tu awe kujake kwa haki kila kitu nayo kwa hadara kwa haki kakadhi takenda wengine maskini wako udhulumishwa midani yake 20 wakaendo mubliwa mimi sina shida mubli zero wewe fanyize na kifanyize kila kitu mi ni kula sina shida ya kufunzia hata kifo khatiru na khambio makhudhulma mtu huyo ni kwa wewe dini kuita kwa sura ya mbele shekhi na kukanguze dini na wewe unatambuzoa dini na kudhulma ni dhulmu kufunzile maana akhirlo fanya zina akhirlo kenda mwingine Ismail nani wewe mfunzile tu khatiru lo lakini roele fanyize kila kitu. So sura ni moja katika dhulmu na mturuko katika mujtamaa wetu. Hiyo dhulmu ya maadamu na madamu wenziwe, kumdhulma, mkula chitu, mpiga maanawe, mpiganie, mkula chitu chefanya hiyo mdhulumilewe na maadamu na katika masharti ya tauba ambila katika masharti ya tauba hizi sharti ya akhira na zuoni adeni dhulmu ya toka menziwa mrudile mikhudhulmile mrudile mwenyewe, lakini ichiwayo wanazuoni atile iko maslaha itakwenda maslaha mrudile. Mara nyingine taga tulichitwa kumo enda kwa sadaka niyatire mwenyewe mumape nakabiloa enzele mwenye mtu nyumbani kake ya akhi khudhulmile enda kusamehe mi akhi khudhulmile na kusafiri ya vuka vuka mkusamehe. Mara ya tatu tunaenda mambile khudhulmile akhi mambile fanyizemile ya akhi nende na mkeo leo Riyadhu billah. Watu mashaitani watu hendo nyumba za Uislamu ziko barabara zile kendo sura takona mubliwe safirile takona mubliwe mashuhuri takona mubliwe masakini takona kitu mape takendo kugamiza nyumba ya Islamu ni katika madhambi makulu makulu. Mikhudhulmile mambile ya na mkewa basi ama kusamehe ila kesho ndo na kuweka mashahidi hapa enzene tayari shitoka tayari kila kitu mambile haya hata mambile mashahidi mambile akhi huyu mrele na mbliwe na mkewe mambile nkasiasa sura basi mambile mtu fanyizo lake la kiru fanyizo dhulmu kuru hakia kutoa ya chipo mahali chimuda isa ndio hiyo dhulmu chiwawe tete kamenewe chiwawe na kiruda iko maslaha mrudie menewe chiza ya sadaka na mniatile yeye mwenyewe, lakini chiona kwa hiyo haki hiyo mrudia mwenyewe ni katika masharti ya tauba takubaliwa, enda mrudie mwenyewe chitu kama hicho ya chiza takuwa mdhulumie. Maadamu dhulmu kisma ya tatu ni maadamu kwaina kudhuluma nafsi, kudhuluma ruho wena mujitu na wena wanadamu wenzio na wena nafsio. Kisma ya tatu isma maasiya yabe tafanyo dhulumie nafsio. Amila sala iza sala tariku salati dhulumie nafsio. Amila limilo hafidha enzele fanyiza ghiba na namima dhulumie nafsio. Amila amana dora enzele poze dhulumie nafsio. Kila chitu chawe mbela enzele Fanyize mujitu sura Fatir hadithi katika sura Fatir, faminhum zalimun li nafsihi, wako wengine hudhulumu nafsi zao. Ama Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine hadi wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, wanakudhulma nafsi zao. Na Nabiullah Musa baada ya waye kumbele huye mtu shimaliza reseli toba, qala rabbi inni dhalamtu nafsi, moja dhulmie nafsi yangu, fanya jawabu kama hiya faghfirli faghfara lahu, hata shifanya wechiruta kama Mujitu subhanahu wa ta'ala humsameha na innahu huwa ghafurur rahim. Katika miezi ya Islam al-ashhur al-hurum, Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, sio minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika miezi kama hayo yanayodaraja kama Mujitu, sidhulumeni nafsi zinu kenda kufanya maasia wakati ya miezi kama hayo yakabiloa ayo maasia sio sawa tu kufanya mimi kufanya makani sawa, sio sawa. Mujitu makani na zamani na wanadamu, Mujitu subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, wa yale masulo na wale masulo muumba na Mujitu mkuza mui kama mimi na matahairi sawa, mi na mtume hatili sawa, zama Ramadhani na miezi mingine haili sawa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, masiku ya Lailatul Qadr na masiku mingine hayali sawa, siku ya Arafa na siku zingine hazili sawa. Ndio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuhada katika miezi haya ya ashhurul hurum minne hadi fala tadhlimu fihinna anfusakum, sidhulumeni nafsi zenu. Hizi zote dhulmu ya kwanza, ya pili na ya tatu, mtu anakudhuluma wewe, fanya dhulmu bila yako wewe na Mujitu, chimdhuluma wewe na wanadamu wenzio, ama chidhuluma huyo, dhulmu zote akhiri zinakuja na shilangale sababu sharia kuangalia kasani watu dhuluma ni kusababisha mtu kudhuluma wenziwe. Katika sababu ni waswasa shetani. Shetani ndiye kutetea waswasa bige pole mara mtu wa watu wawili wamshirika bige mara moja zote tayari ingine huyu tena mahakamani mambo zote zaka mikhabar dhalika shilingi sio yako watu fanya sio watu ndio shirika wafanye kazi miaka 15 ila kama hesabu na shilingi tunaenda mahala sio sawa. Allahu akbar. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tin hadi alaysa Allahu bihakamin hakimin, mahakimu wote ni wa ahkamul hakimin Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ha iko siku waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni wapeke yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala taqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tayari siku kama hiyo. Ya pili katika sababu ya maadamu ya kana jadie, sababu ya mtu dhulma wenziwe ni shetani. Shetani hutaka hapa, hutaka umepiga tu pesa hizi, piga wawe kile hizi hapa ni mke tu ni wayatima, piga pesa hizi wengine tafadhali. Ama an-nafsu al-ammaratu bisu, nafsi takutila weda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nafsi ihadie sifa za Qur'ani, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa al-ammaratu bisu. Yingine sababu ya mtu waye dhulma wenziwe ni dini kwa dhaifu. Mtu chiwaye na kutia mujitu aende kufanya dhulma, ni dini hiyo, ni aya za mujitu ndizo zitamreko. Chiwa dini ni dhaifu ta huwa hata chiwawe, lakini ikiwa Mujitu Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu ukhadiri fakatira, iko iqabu akhira, iko adhabu nkulu, dhulmu hiyo ukhadiri fakatia. Waqad khaba man hamala dhulma, hakika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye khasarete mtu kwa akhira kwa mzigo wa dhulma, huyo khasarete. Na shair hadie la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, sidhulume watu chiwawe na nguvu wala huyo kwa sasa kwa barabara ni mkuu wa chifu fulani, wewe ni presidente, wewe ni chifu fulani, wewe ni chifu fulani, zote baina haya ni hapa zote mwisho kullukum min adam wa adam.
Itakhilila kuwawe takuyuta chiza kuyuta hapa duniani takuyuta akhira. Mudawe kasma mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala mdhulumu menzio khililo mbele za Mujitu rukhsa hapa takeka mahakamani takumochira bomo tampa mukuru chira bomo tampa kuje mina miwa uyu mi fulani mi wawe ni fulani mi wawe wakura ni fulani mi wawe ni presidente na kila kitu tapita, lakini mbele za Mujitu hayiko badila aliroa hadhihi tanamu ainaka tanamu ainuka wal madhlumu muntabihu we takulala wasu khabardari tete mutu funze tete mutu kupele tete mutu kuze chake we takulala khabardari menzio muntabihu ukomato na pata usingizi adire yad'u alayka wa aynu Allah lam tanam na kurapiza masiku masamanane kwa illa mujitu moja mwana kumonani dhaifu moja monelele moja fanyize kila kitu moja la hakia yad'u alayka na kurapiza wa aynu Allah lam tanami. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zero tarafa dhulm, Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala qala ya ibadi inni haramtu dhulma, inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Dhulmu fanyize haramu nafsi ya mujitu huko mtu azongofu huwa mtu azongofu dhulmu watu ukhadiro wala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yai rasulu fanya hadiri wala yakhafu uqbaha wala timu ukhadira maika mahala damdama fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wetele bigati mame takhti iqab wa kubida mujitu khadira yai rasulu ya ya mu'mina yai rasulu harika hata wala yakhafu uqbaha. Lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kajisio inazongofu na kichonya hadi ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, nafsi yafanyize haramu waja'altuhu bainakum muharraman, katikinu nifanyize haramu dhulmu fala tadhalamu, sidhulmaneni. Hadithi nyingine hatari Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokea na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu wardah, na kwa hadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu dhulm, tiyani dhulm, shintu cha dhulm, dhulma menzio ama kudhulma nafsio, hadi fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, dhulmu ni miza siku ya kiyama na khadira mizabe iko siku itakupitoa mbele ya sirati, ile sirati na mamba iliyo jahannam, miza shamizo na khadira kupiga lame khadiri labda mahala jisi na mbamba kama isho tia mtu amemloa dhulmu insha Allah. Na hadithi hii muhimu, tarafu ya dhulmu ikusanyizo tarafu ya dhulmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wardah, na kuhadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna man almuflis, na iwa nani mtu filisizo, mtu filisizo. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam qalu almuflisu fina man la dirhama wala mataa, mtu muflisi ni mtu na kitu na pesa nomba filisize mkepakete na chitu mikono mitupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio hapo yani sio maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye innal muflisa min ummati, mtu muflis katika ummatia, yati yawm alqiyamati, takuya siku ya kiyama, bisalati, hali salio sala nyingi, wasiyami, funzile nyingi, wa zakati, tombele zaka. Mtu muflisi pia ni mtu takuya siku ya kiyama salile nyingi, funzile nyingi, tombele zaka nyingi. Hadi wayati, lakini takuya qad shatama hadha, tanzile huyu, wa qadhafa hadha, shakabile huyu jawabu hadire, wa akala mala hadha, bishie bori jile mali ya fulani hadire, wasafaka dama hadha, tawalize mazi ya fulani, wa daraba hadha, tambishie fulani kasana zongufu hadire. Siku hiyo ile na sala, ile na somo, ile na sadaka, ile na kila kitu. Hadire Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo fayuta hadha min hasanati, takuya mtu mmoja yudhulmini kufanyika kadha kadha kadha, lete sala hizo jipeye takuwa sala mingine takuyo lete somo jipeye takuwa somo takuya mingine moja minami dhulmini talikituta lete zaka hizo jipeye pela takuya mingine zote zitakumaliza kabla an yuqda ma alayhi. Tasaita sasa watu walipije ukhidha min khatayahum, Maliza ukaloziwovu zao ufanyize zina wewe si dhulmine haratini chintu tena zisura zote tena fanyizeni ziwovu zina wewe mamake wefanyizeni wakomboze mamake wefanyizeni ziwovu zao zote na dhulmio takuwa tandikwawe mzigowe Mtume sallallahu alaihi wasallam hadie chimaliza ukhidha min khatayahu faturihat alayhi mzigo huo kulizwaye thumma turiha fi an-nar waliyadhu billah. Chimaya kama mzigo tukulatiliwa katika kaburi, mtu usalile funzile tome sadaka tome kila kitu zakati kila kitu, lakini ni mwile mwovu na nguvu tulijililo mtumbishie huyu mtazile huyu shakafie huyu fanyize huyu toshize hayondokoi duniani haindoi mbele ya hakamul hakimin. Insha Allah kumaliza tutakutoma kisa mbili tatu za sikumaliza darsi baada wakati shadara isero. Waliko mtu mmoja alikuwa ni makaniko ufanyiriza watu gari zao ufanyiriza gari zao chimaliza uko hospitali wili taabani leo, lakini tasaike hospitali mtu kama huyu waliko baada yake kuleta kazi ya makaniko ya sheikh anze kufanya dawa chenda msikiti huyu chenda msikiti huyu chenda msikiti huyu, mara ghafla piti maradhi ini namlaza qalbi namlaza sababu namlaza hii namlaza sheikh moja mdawi tumpeleke msikiti huyu na msikiti huyu, mwambie ya akhi dua takuskus kumwambia awe dhulumio watu wa dhulmu hizi ndizo zinakupigorero la siri haki bas kane kufikirile sabiti nafsi hadi ya akhi waliko mzee moi mudawi waliko makaniko chimmonera chimambia galika kufanyiriza hii na hii na hii na nusu kufanyiriza chintu chimdhulmu hadi dhulmu hizo sumangere takriban shilingi 3000 wakati huyo ni kama dola 3000 nyingi, maskini mtu mzima maskini chimba mimi mdhulumile ati na kuromba endra uko hapa fulani enda kaka ka 3000 ndio shara 3000 hizo chenda chimambia waliko mtu fulani isani shekhi ni dai mudawe tuije khudhulmine na kuromba msamehe si haki hiyo hadi msamehe duniani na akhira. Sheikh kuna kwenda baada siku mbili tatu naanza kuona barabara barabara baada wakati shadara kwa hospitali kwa sababu ya dhulma. Yingine kama tadinu tudan, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia mtu mmoja katika dhulma za ifanyizo na kambiliwa hata hayawani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kutoa haki simdhulumu hata hayawani huko hayawani chokudara hosho mara saba kama ba paka chukudara yoshowe kuku chukudara yoshowe mpura chukudara yoshowe sho mbalaki mara saba mara moja kitaka sho ngala mpaka mba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala haki anabashiza kapilo waliko mtu mmoja ujana chineza gari na kufungura hisaze isa uko miaka 80 na kufungura mtu mzima hadi chineza gari akineza katika gari ndira disini mu magari mingi iba iko hapo na zijana saba ina kupiga kile kile dinawe ujana chimeshtana chigadisha gari bisi zote chiseta seta kizumla yalla chipiga gari mulo hadi chimaliza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala halali sio ene dhulumia hayawani. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adiye ezene rowele ruzuke wana mujitu kaiwana saba sita wazazi la moyo kumimbani kuzaliwa hadiye urushe mujana hafani na kineza gari kamshindo wana wa sita watezanaweza wao wasentere sita vika gari wote wasentere sentere tie wawesherepia sero mpaka mke walizile te moja na kuromba mindi bisu dhulma uje tie fanyizo ichi chimoi moja ndatina dhulmu dhulmu dhulumatun yawm alqiyama kama tadinu tudanu dhulmu tukuliswa hapa duniani. Dhulmu nyingine moi katika watu walikuenzele hospitalini enze hospitalini wile taabani kalbi inafanya ini inafanya ijele inafanya na kula taabani chimaliza mambile moi menzake na kuromba enra mahala fulani mtu fulani ndombela radhi ndombela chimaliza mendelele mambile ya akhi uko mtu fulani uko na kuromba uko taabani kalbi.
Zitafanya kazi, inyie zitafanya kazi, sababu zitafanya kazi, taabani na kuromba msamehe ngala khatari ya dhulm. Mtu kama huyu hadi faqala rajulu as'alu Allah an yantaqima minhu fi dunya wal akhirah, ni mnozele mujitu na hunomba mujitu na ntomolele ari mtu huyu. Faqala inni ad'u alayhi wa auladi, mi na wana wa kila masiku miaka mitatu adie tena mtuzi chingire dhulmu ni masakini chiwanamshtish khadara miaka mingi fanyizo kidirika kichura hadie enzele tombe ushahidi wanafakhi jirani ya hukumelela min kuzita mbele za jirani na mimi usijalazi hapa hadie mimi na wana wa hondra mikono humlila mujitu subhanahu wa ta'ala dhulmu kama moja na katika dua ya hadie nyate moja ruhu isinguke mpaka zituze za malangoni zinafe chimoi baada chimo na kiyama na kila hadi kalbi zitafanya kazi, kili zitafanya kazi, samba inafanya, inyi inafanya, takuwa hali hiyo tuawe na mzigo kama huyo mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhiri insha Allah kasa wakati wazela ukomene moi naye kisa kama hiyo insha Allah, moi kisa kama hiyo waliko ni mutu enzele mtungile mashahidi wawili watukio mashahidi wawili enzele nao mahakamani, enzele nao mahakamani ikonti inakulanyirizoa moi maskini kadiri siku zote maskini walelewa, maskini ndiye walelewa. Uje mutu nazo pesa, mutu nazo nguvu, mutu na moyo mutu hapa duniani takinenda we takoma mahala tamkura uchake, tamfanya uchake, tampiga uchake hadire huyo maskini enzele mpigilile mbalani mkuradie shkoza na wenzake wawili shkozo chiwatala chiwapeleka mahakamani, mwambie tumandani shahidi mi jawabu yashpita na kenda kinifurahishe sura wachenda maskini huyu shtukuloa mahakamani au walwao tawantia mujitu washtumu washahidi disichi na hiyo disichi wale kumudai churu tidake huyu nashakapa na kila kitu. Mwambie kadhi kas wallahi tiindaka lakini wahukumele awa peo mikesia sinakileta kesia sinakileta mahakama hii nakileta mahakama kuru mujitu alaysa Allahu biahkamil hakimin. Mi nakenda mujitu na iwe isa mwiwali mi na kila tira washtara wachingia garini kao kafuraha waopenda khadhi kubikira washika baraka zao kwayo tizao kapapo shfakata chilawa chingia misikitini, chingia misikitini chisalama kaambi chilla kamujitu chimnomba mujitu moja ndibe hadiyo dua ya madhulumu hujiboa wala taimu hijabu la ansurannaka walau ba'da hin takunusura tena wakati isa ndiye moja na kuomba arini ajaiba qudratik, naonyesha ajabu ya kudra yo awa madhalimu wamfanyizomi kasami maskini kasami silike wambonelelo na kabiroa waondoshere watatu wao waenze safari waende kuwafurahisha wapa pesa pete khadara billahi wala kukatisha gari na kabiroa gari ikambishile mara tatu wala zile mahakamani shwini la pili mazima pili la kuja pelekwa sijini na peleka pili tatukura mzigo wa siku ya kiyama. Oyo kesi mahakama kuu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni khatari zaidi. Ittaqi da'wata al-mazlum, tia da'wa ya mutu dhulmila mutu takuondoko takambio hasbunallah wa ni'mal wakil, mi amria nimtegemeze mujitu husara mutu takambio enda mujitu huko wallahi husara kheri kwa kupiga kheri kwa kufunga kheri kwa kufanya mi enda mujitu ndiye kutoka hakia husara shadiri insha Allah kumaliza akhiri dhulmu hapa duniani mbele ya kanda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hufanyiza haramu kuliwana kadhulmu ukhadiri kupata baraka katika maisha yo wala katika wanao wala katika nyumba yo upate tumanina hata shifanyaje chiwawe dhulmu ya mtu chake na kushauri kaenda kuwaisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Tomere hadithi ya hadithi mtu waliko na zile safari katika hadithi 40 umo mashuki ije msimbawe mivumbi umo katika safari na kuomba mujitu ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, hadithi mat'amuhu haramu, lakini chakula chake ni haramu, mashrabuhu haramu, chakunywache tae huno ni haramu, wa ghudhiya bil haram, hadi fa anna yustajabu lahu. Tujibu wapi mtu dhalimu moyo na ondoe mfuna na kile moyo katika sababu ya dua hazijiboye kufanya dhulma hapa duniani na mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, takuwa hupendoi na Mwenyezi, inna Allah la yuhibbu dhalimin. Kuliwani walipendo na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kuliwani la hapa duniani wala akhira. Insha Allah chidadalate mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, iko siku itakendoa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, itasimamua mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua ya walidi, dua ya msafiri kasra wakati insha Allah chena kudoro wakati insha Allah Sheikh Mubadala chinenze shadara insha Allah shakinenze shadara Sheikh insha Allah hashtari wakati mingi biidhnillah karim. Chihadire kisa hii wazee chitomere kabisa kingine huko mtu adilifu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume adili. Kisa ya Ukasha uje waliko hadiro Mtume sallallahu alaihi wasallam na safa mambie Mtume siku yake kwa safa walikomishile mimba katika ile Mtume hali taabani uko siku za akhiri za kufa, mambire kama muko mtu mdhulumie, kama mtu fanyisma kitu leo na ndise Mtume mambire enda sahaba mambo sheikh Ukasha kujibiwa mambire enda khasamheleki mambire Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire khurumele dunia an yudkhilaka aljanna bighairi sabiqati iqabin wala adhabin, kufanya katika 70 takiko katika janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie, lakini hadire kisasi masulolero mambie basi ninyo mambie mdami wale siku katika azita kisonyo safa wemjishire kachiruti cho mibani kufungula mimba tenda cho kubiki Ukasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam chendeloa chiruti kama hicho chimfungulila mimba. Baada ya kumfungulila mimba shara mara mbili tatu mashizusiku haya mpiga chimaliza chilatia shara chimfata Mtume sallallahu alaihi wasallam chimbusa Habibu Rahman mimbaye hadiya ya Rasulullah fanyize kahsana sula misho wa malungoya na malungoya yanayodio ya tereno mtu dhalimu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiya inna Allah la yumli lidhalim, mtu dhalimu mujitu mpelela umbamale fa idha akhadhahu lam yuflitu mara moja khamata inna batsha rabbika lashadid. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chimaliza akhiri ya ahbabu fillah chintu chaleta halali kaharamu takendo takujo akhiri takuwa sababu ya mtakatizo siku ya Kiyama. Kullu lahmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila chigawali cha nyama nabata min harami shkoredo ka pesa za haramu riziki za haramu fannaru aula bihi, siku ya Kiyama chigawali hicho chitakatizoa. Na aya ya akhiri insha Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadi wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, watu madhalimu wasitoshe mujitu ghafilishire na kubla na kufanya na kudhulma, sitoshe mujitu akurangara tu, innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Siku kama hiyo mujitu takuija siku ya Kiyama kama halali fakadhila. Ayuha ahbabu fillah, darsi ya dhulmu ni darsi muhimu duniani nzima ikudhulumanoa mkuru na mdhuluma chihaka mtinkuru na mdhuluma dhaifu muke na mdhuluma muliwe mababa na mdhuluma wanawe, kila mtu na khatiru kudhuluma wenziwe, lakini waqad khaba man hamala dhulma, mujua ile hakika khasarete hapa duniani hapati baraka wala imani wala akhira hapati ije mtu tukio dhulmu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala asifanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala asifanye katika watu watakujo ismu ya chitu cha dhulmu. Mwenyezi sifanye la dhulmu baina sina mujitu wala kudhulma wanadamu wenzi vitu wala kudhulma nafsi zetu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anachirongora, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anashikilia furaha katika nyumba zetu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anarongora wana vitu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nyumba zimondiko na za furaha. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu wanagiro na wakila wafaka katikao wazee vitu na wakula zitu mashekhi yitu Hapa kwa madhambi yote isamehe inshallah. Mujitu subhanahu wa ta'ala leo tawfiki kudirkamana katika nyumba yake, tunamwomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kushirikanisha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jannatul firdaus al-a'la. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم توفنا وانت راض عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة خاصة إن شاء الله سيدنا الشيخ أحمد البدوي إلى حضرة النبي محمد المصطفى. الفاتحة.
Mukallafina chwaiko mpaka leo muti tunataraja kwa fadhila za saa hii ikuhudhuria katika Baitullah ifungile jabu za khair mujitu tunapenda mujitu kwaye mustakabali ile inafanya katika wabaratu ilmu watumikiro na kuhuka tauhidi na isa tena tunataraja mujitu kabajaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasi dhambi zetu leo saa hii isa maana dhambi hizo wasi tukakumbuka dhambi zetu zikurudira isma dhambi ya sisi irtakabna maana mima kasabat aydina ya mujitu insha Allah taala. Wasi duniani kuleta toba sababu mlango wa mujitu ni wazi, sababu mlango wa mujitu ni wazi. Mujitu tambia walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Kabaraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hiyo kuondela kakuwa Mtume Muhammad maana mtu tena hayyan na mayitan ba kakufadhila ze wote vitu mujitu shugafara dhambi zetu. Wala insha Allah maana kama at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, isa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala mujitu namsahihisha namzehesha maara yetu isma mtu shisho dini Islam kama